Kwa jina naitwa Joseph Joakim Mtei, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Dodoma. Nasoma fani ya civil draft, yaani uchoraji wa ramani za majengo. Kama unavyoona hapa kuhusu masuala ya uchoraji wa ramani, kilichonifanya nikavutiwa na uchoraji wa ramani, kwanza nilikuwa najua kuchora. Nilipokuwa najua kuchora, kipaji changu yani kama kuchora nilikuwa najua sana tu, lakini sikuwa sijui kuchora ramani za majengo. So katika harakati zangu za kusoma sekondari, nikakutana na engineer mmoja, akaniambia VETA kwamba wanatoa ujuzi wa kuchora ramani za majengo. Pia sio kuchora tu, unaweza ukasoma na ukaja ukasimamia kazi za majengo makubwa makubwa katika kusimamia ujenzi. So baada ya kunipa idea hiyo, nilipata support kwa sababu mimi nikiwa nasoma sekondari kuna padri mmoja anaitwa Padri Patrick Asanterabi. Yeye ndo alifuatilia hivi vitu mpaka sasa hivi unavyoniona hapa hivi. Nimeanza VETA mwaka jana 2024. Niko mwaka wa pili sasa hivi. Sasa hivi najua kuchora ramani yani vizuri kabisa. Kwa sababu moja tu kilichofanya mpaka nikajua kuchora ramani vizuri hivi ni ushirikiano walionigaia VETA pamoja na uongozi wao wote. Walinipa ushirikiano mzuri, walinichukulia kama wanafunzi wengine, yani mwanafunzi, yani walinichukulia mimi kama mwanafunzi ambaye sina mahitaji maalum, yani walinichukulia kawaida, wakaishi na mimi vizuri kama unavyoniona hapa sasa hivi, na uwezo wa kuchora ramani yoyote, yani ramani yoyote nachora. Hapo kama unavyoona nimekuja kwenye maonyesho hapa, naonyesha watu kuchora ramani kwa kutumia tu penseli, lakini mtu akitaka kazi tunamwandalia kazi kwa kutumia kompyuta. Napenda kumuomba rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli yani namuomba tu kama ataweza kunisaidia kupata kompyuta itakuwa vizuri sana, atakuwa amenisaidia pakubwa sana, atakuwa amenisave pakubwa, kwa sababu sasa hivi tumeshatoka kwenye kuchora na penseli. Hii ni kujifunza. Ukishajifunza sasa hivi tunatumia programu inaitwa AutoCAD, baada ya hapo unaingia ArchiCAD na programu ambazo ndo natakiwa niende nikazitumie mtaani. Leo hii namaliza, inanibidi nitafute kompyuta kwa ajili ya kufanya kazi. Langu kwa serikali kuhusu masuala ya meza, yani kwa mfano mimi hapa drawing board ambayo inaweza ikamove slope tofauti tofauti ni bei ghali sana. Japo kwa sasa hivi meza haihitajiki sana, kwa sababu sasa hivi hii hapa hivi kuhusu masuala ya meza ni pale unapoanza mwanzo, yani ili ujue kuchora. Ila ukishajua kuchora kwa kutumia penseli ambayo mimi huko nishapita. Yaani mimi kikubwa sasa hivi labda nachohitaji labda ni kompyuta tu. Kompyuta, nikipata kompyuta mambo yangu yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Japo kompyuta zetu sisi hapa zinakuwa zinauzwa bei ghali sana, so uwezo unakuwa ni mdogo wa mimi kununua kompyuta. Ukiwa mlemavu sio kukosa kila kitu. Ukionyesha ushirikiano na watu vizuri, jinsi utakavyoishi na watu na jinsi ndio watakavyokuchukulia vizuri. So japo kuna watu wenye mahitaji maalum, yaani kikubwa tu usijilemaze cha kwanza. Ukijilemaza tu sometimes watu wanakuchoka. Watu wakishakuchoka ndio ile wanaanza kukutenga, afu utaona kama vile umetengwa, lakini ni vile tu kwa sababu hujajikubali. Lakini mimi jinsi ninavyoishi na wenzangu, mimi sijaitengwa tokea nimeanza chekechea mpaka namaliza, mpaka sasa hivi nilipo hapa. Na jinsi ninavyoishi na wenzangu katika mazingira tofauti tofauti, yaani naishi vizuri tu, wala sijaitengwa na mtu yoyote.